Mawili yanaonekana kujiandaa kufanya mazungumzo hayo huku wakisisitiza kuwa masuala yote yatakayowasilishwa mezani lazima yatiliwe maanani. Wakizungumza wakiwa Siaya, viongozi wa Azimio wamesisitiza kuwa mazungumzo hayo yanapaswa pia kuangazia jinsi taifa litakuwa likihakikisha upigaji kura ambao ni wa haki. Brian Amwai na taarifa kamili.
Mazungumzo ya maridhiano yanapokaribia kunoa nanga, upande wa Azimio sasa umesema kuwa masuala ambayo yapewa kipaumbele ni masuala ya haki kwa Wakenya. Akizungumza alipohudhuria ibada ya wafu kwa walioaga dunia kwa mtutu wa bunduki wakati wa maandamano, Kalonzo Musyoka alisema kuwa mambo ambayo yataangaziwa ni ya kuwanufaisha Wakenya.
A free democratic country, we must have free and fair elections. And therefore, the talks must go on that trajectory. I have the
Before the talks, hatutaki kulizungumzia because yale ambayo wametupeleka kule ni kuhakikisha kwamba tunaweka haki za wananchi kwanza mbele. Ajenda yote tutaikubaliana naye Jumatatu, alafu tutazungumza mambo yote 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 ambayo mnajua tunayaelewa, na haturudi nyuma, hatuwezi. Wangapi wanasema tusirudi nyuma?
Mimi nataka kuambia ndugu zangu wale wanakaa kwa meza kwa mazungumzo wakiongozwa na ndugu yangu His Excellency Kalonzo Musyoka, msikubali kunyamazishwa, mukose kutaja juu ya vifo, mukose kutaja juu ya haki. Mkinyamazishwa muwache kutaja hiyo, ujue hata uhai wenu hautakuwa guaranteed. Uhai wetu zote hautakuwa guaranteed.
Mazungumzo haya yanafanyika huku makundi yote mawili yakishikilia misimamo yao mikali kuhusu kura za mwaka jana. Karua.